Tatizo la uchafu ukeni kwa wanawake. Kuna aina mbalimbali za uchafu ambazo zinaweza zikatoka kwenye uke wa mwanamke na mwanamke akawa kwenye changamoto na sintofahamu au taharuki kwamba ni nini kinaendelea. Kuna namna ambapo unaweza ukagundua ni chanzo ni nini ama tatizo ni nini hasa mpaka unapata uchafu ukeni. Mambo ambayo unaweza ukayazingatia ili kutambua hicho kitu ni pamoja na rangi, muonekano, harufu, pamoja na dalili nyinginezo andamizi ambazo zinaweza zikampata mwanamke. Video hii tutakuelezea aina mbalimbali za uke na nini zinamaanisha unapoziona. Namaanisha aina mbalimbali za ute kwenye uke wa mwanamke na ni vitu gani ambavyo vinasababisha hizo aina mbalimbali za ute ambao tutaenda kuangalia. Tukianza na aina ya kwanza ya ute ni ute wa kijivu ama grey discharge. Ute wa kijivu kwa mwanamke ni kitu cha kawaida, na kama ute huu unakuja na tabia zifuatazo. Kama haunati, maana yake ni mwepesi na unateleza vizuri. Lakini pia kama huu ute unatoa harufu ya uozo wa samaki, lakini wakati huo huo mwanamke anapata miwasho, lakini pia unapata wekundu kwenye mashavu ya uke. Lakini sometimes unaweza ukapata maumivu wakati wa sex au kukojoa. Basi kwa asilimia kubwa tatizo lako wewe, kuna kitu tunaita vaginal au bacteria vaginosis, vaginal bacteria overgrowth. Kunakuwa na kuzaliana kwa kupita kiasi kwa bakteria wa faida ambao wanapatikana kwenye uke. Wako bakteria wengi sana wanaweza wakazaliana kupita kawaida, na hii hali ikitokea tunasema una tatizo inaitwa bacteria vaginosis, tatizo ambalo linatokana na overgrowth ama ukuaji kupita kawaida wa baadhi ya bakteria katika uke. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha hii hali? Mambo ni mengi, lakini usafi binafsi, lishe duni. Napozungumzia lishe duni, hasa matumizi ya sukari ambayo inatumika kama chakula cha bakteria inafanya wawe overgrowth, lakini pia matumizi makubwa ya dawa, mfano hizi antibiotics, zote zinaweza zikasababisha hii shida. Kwa hiyo kama ukijikuta kwenye hii changamoto, kwanza anza kuzingatia hivi vitu, alafu hatua ya pili ndio uje kwenye tiba. Matibabu ya hili tatizo yapoje? Matibabu yapo ya aina mbili. Kwanza ni matibabu ya kisasa na mbili matibabu ya asili. Matibabu ya kisasa, utaenda hospitalini, utapimwa, utaambiwa na maambukizi ya bakteria. Inaweza ikawa sio rahisi kukwambia aina ya bakteria, ila wanaweza wakapima wakakuta ni maambukizi ya bakteria na ukapewa antibiotics. Lakini changamoto inayokuja na antibiotic ni kwamba watu wanaziabuse sana, wanazitumia holela hizi dawa. Mfano amoxicillin, cefixime, doxycycline, cipro, zote ni antibiotics na unazitumia bila utaratibu. Kinachosababisha ni kwamba sasa hivi kuna tatizo la usugu wa dawa. Usugu wa dawa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na hii tatizo, unatumia dawa na haupati nafuu. Unapata nafuu siku 2 3 4 5, tatizo linarudi kwa sababu inawezekana tayari umeshatengeneza usugu wa dawa. Antibiotics za kawaida haziwezi tena kuitikia na kuangamiza wale bakteria. Unahitaji nini? Unahitaji dawa za asili. Sasa ni dawa gani za asili unazohitaji? Hapa kuna mambo mengi. Kuna lifestyle, upate lifestyle, upate diet plan na upate baadhi ya mitishamba. Baadhi ya mitishamba ambayo ina ufanisi mkubwa, kuna hizi inaitwa Luko, kuna Evicare. Dawa hizi zinatengenezwa na kampuni ya Himalaya. Ni miongoni mwa dawa ambazo zimethibitishwa kitaalamu na zina msaada mkubwa sana. Kwa mtu yote anahitaji hizi dawa, tuwasiliane, zinapatikana kwa bei Simple. Lakini pia kuna issue ya diet, unatakiwa kupata diet ambayo ni nzuri, itarudisha ile balance ya wale microbiome au bakteria wa faida kwenye mwili wako. Vile vile lifestyle ikiwemo mazoezi na kujihusisha na shughuli mbalimbali za mwili kwa ujumla. So hiyo ni ute au uchafu unaotoka kwenye uke wenye rangi ya kijivu. Kama una hizi tabia ambazo tumeziona hapa na zinaambatana na hizi tabia nyinginezo, basi ujue kabisa hilo tatizo ni vaginosis na linasababishwa na vitu kama hivi vitatu ambavyo tumevitaja baadhi, na matibabu yake makubwa ni ya kisasa na asili. Tumeangalia ni kwa namna gani matibabu ya kisasa yana challenge na option yako kubwa inatakiwa iwe dawa ya asili. Dawa za asili unazitoa wapi? Dawa za asili ziko nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia, lakini kubwa ambazo tumezifanyia utafiti na tumeona zina ufanisi, kuna hizi Luko Epic ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Himalaya. Kama utazipata unaweza ukazitumia, kama unazihitaji na unapata changamoto ya kuzipata, tuwasiliane, unaweza ukazipata popote ulipo ndani ya Tanzania na nchi za jirani. So hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.